Waadventista na wale wengine wasiokuwa waumini, lakini wamekuja kwenye mkutano mtakatifu huu ili kukaa miguuni pako kwa wiki nzima, kula na kunywa na kushiba kwa ajili ya utume. Tunasema Bwana asante kwa hilo, lakini pia tukiomba Roho Mtakatifu aendelee kufanya pakubwa katika mkutano huu, ukazindue akili zetu ambazo zimelala, hotuba zote na semina na warsha mbalimbali zinazoendelea hapa na nyimbo zote zinazoimbwa zikalete wokovu kwenye mioyo yetu. Tutokapo katika kambi hili tukawe tumebadilishwa. Na sasa kwa namna ya pekee Bwana, ninamuweka Pastor Mwakasweswe mikononi mwako. Ninaomba umfunike kwa uwepo wako, useme kwa kutumia kinywa chake ili apate kuwasilisha kile ambacho ni makusudio ya mbingu mioyoni mwetu, kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana, amen.
Tunamkaribisha pasta. Naomba kamati ya ulinzi. Wako watu walio ndani ya hema hapa ambao sio wanakambi, na wengine wameshaanza hata kula chakula pamoja nasi. Naomba kamati ya ulinzi fanya msako mara moja. Yaani wameshaingia kutoka kijijini na wanakula chakula pamoja nasi.
Asante Pastor Kimbute kwa usimamizi wa kipindi hiki kizuri. Tumebarikiwa sana na uimbaji jioni ya leo. Bwana aweze kubariki kwaya zote na waimbaji wote ambao tumehudumu jioni ya leo. Baada ya hapo, ningependa kualika vijana wote kutoka sehemu mbalimbali. Bahati ya mkutano huu ni wa Tanzania nzima, hilo limetubariki sana. Haleluya jamani. Tuliumisi sana mikutano ya Tanzania nzima, hatimaye tunayo sasa. Kwa hiyo tunayofundishwa hapa nayo tunayofundishana basi yanakwenda mara moja na yanafika mara moja. Kwa hiyo niwaalike jioni ya leo katika semina ya falsafa ya muziki wa Kiadventista. Umewahi kusikia maneno hayo? Yawezekana kuna wengine hawajawahi kusikia falsafa ya muziki wa Kiadventista. Nitashirikisha sana katika somo hili, na wale wote ambao wana simu janja mtanisaidia. Naomba mfungue tena mweke kwenye Google. Washeni simu zenu zikae kwenye Google. Alafu au kwenye kile kingine kile kinaitwa Snapchat. Hicho chat hiyo. Alafu andikeni swali hili. Muziki ni nini? Andika swali la kwanza na tutajibu hapo. Ukipata unakuja hapa. Alafu utaandika tena wimbo ni nini? Si unaona ni maneno mawili tofauti. Wimbo na muziki ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo hivyo tutaviangalia tutakapokuwa tukitembea katika falsafa ya muziki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na klipu zangu hapa natamani nizicheze, tungekuwa na projector zingekuwa nzuri sana. Lakini sijui tufanyeje. Sasa na kapicha kadogo. Hamwezi kuona vizuri. Halo, siwaweke. Inasikika? Oh. Na anaweza kaimba kama hawa.
Njoo, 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 njoo. Njoo chapchap anayeweza kuruka kama hivi. Njoo dogo. Juma, safi sana. Yes, yes. Yes dogo. Mimi nakuwekea hivi. Njoo, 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 njoo. Piga, piga. Basi. Oh. Na anaweza kaimba hii nyingine hii. Njoo. Wanaoiweza hii. Kama hii. Njooni hapa. Hapa kambi hapa. Haisikiki. Kweli. Wow. Jamani tuko pamoja eh? Tupige kura. Upi uimbike ibada kuu? Njoo bwana, ndio tunataka kutoa sadaka. Ndio tunaenda kutoa sadaka hapa.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Lesa.
Ngoja ngoja, kaa kaa. Jamani tunaenda kutoa sadaka. Twende. Mnasemaje jamani? Yaani watu sio washamba. Wewe unakuwa mshamba hata hujui. Lazima ujue hivyo vitu. Wangapi wanapenda somo hili la muziki? Haleluya. Mwisho wa kipindi hiki natamani uwe na uwezo wa kuelezea falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mwisho wa somo hili ni matumaini yangu uwe na uwezo wa kuiishi na kuifanyia kazi. Kama wewe ni Mwadventista Msabato, utaiishi falsafa. Naomba mtamke neno falsafa. Ni neno la Kiswahili lakini ni kama neno la Kiingereza wanaita philosophy. Neno philosophy tena limetoka si kwa Wagiriki, ni kama maneno mawili. Philo, philo, unaona? Philo maana yake nini? Kupenda. Sofia, Hekima. So simple. Kupenda hekima, philosophy ni hekima fulani. Sasa kanisa la Waadventista wa Sabato lina hekima yake ambayo inahusiana na muziki kwa kadri unavyofundishwa na Biblia na roho ya unabii. Kwa hiyo natamani baada ya somo hili utetee muziki kwa hekima ya Biblia na nini? Na roho ya unabii. Na kwa sababu umeamua kuwa Mwadventista wa Sabato, utauishi Uadventista katika swala la ibada ya muziki. Right. Naomba tupate zile definition. Muziki ni nini? Kimbia kimbia, tutashirikiana. Njoo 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 njoo, tutakwenda kwa haraka, njoo. Mwingine aliyepata wimbo ni nini? Ehe. Wewe una nini? Tuambie.
Muziki. Muziki inasema hivi.
Ehe.
Muziki ni mpangilio wa sauti ili kuunda muziki ni mpangilio wa sauti ili kuunda mseto wa umbo kama mtangamano, melody, mdundo au vile vile mbinu elezi.
Alafu. Wow. Mmeisikia? Naomba maiki. Asante sana. Usilale usingizi. Sikiliza. Rudia tena. Muziki ni nini?
Muziki ni mpangilio wa sauti
Ni mpangilio wa nini?
ili kuunda mseto
Ili kuunda mseto wa umbo fulani.
wa umbo kama vile mtangamano,
Tangamano, melody, mdundo.
melody, mdundo au vile vile mbinu elezi.
Kuna mambo matatu yanayounda muziki. Melody, sauti yenyewe. Alafu nini tena? Mdundo, kwa Kiswahili au Kiingereza wanaita rhythm, yani mwendo wa muziki. Nina haja nawe, mdundo kila saa. Huo ndo mdundo au rhythm au mwendo wa muziki. Kwa hiyo muziki, Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu. Melody ni sauti. Kristo wa, hebu tuimbe wote, Kristo wa neema yote, ukumbi mzima moja.
Ina
Hey, I'm a teacher here. Mimi ndo mwalimu. Haya, niangalie. Kristo wa moja.
Kristo wa neema yote inajaa moyo wangu.
Mmeisikia melodia? Mmeisikia sauti? Mmeona mwendo sasa, mdundo. Rhythm, mwendo wa wimbo. Kristo wa, tulisikie sasa, anza kujua mwendo wake ukoje. Mdundo. Unaposikia neno mdundo, maana yake mwendo wa wimbo. Twende. Kristo. Hebu tukanyage wote. Neema yote imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Umeona mwendo wake? Eh? Haya, katika wenye dhambi mwendo wake. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao. Umeisikia melody? Haya, nataka tuwe na ugundua sasa kwamba melody ni sauti, okay? Mwendo wake mmeshauona. Haya, wimbo mwingine. Furaha kwa ulimwengu, furaha kwa
Furaha kwa ulimwengu, atarudi.
Naimba vizuri.
Yaani nyoka hapa muangalie, zinaweza zikaja. Nyoka zinapenda nyimbo nzuri nzuri. Ukipiga za mshtuko zinatoroka. Ila ukipiga kama hizi unazoimba imba zinakuja, zinaweka hata sikio kwenye redio. Ndio maana Wasukuma wanacheza nazo. Zinapenda nyimbo nyoka. Mmeona mwendo wa wimbo huo? Haya. Sasa kuna kitu kingine. Hebu mwingine atupe definition nyingine. Usikilize vizuri na uandike.
Nyingine ni hapa.
Ehe, sema.
Kwa mujibu wa ChatGPT inasema muziki ni sanaa ya kupanga na kuwasilisha sauti na midundo kwa namna inayovutia hisia.
Ehe. Wow! Mmelisikia neno mdundo? Mnadhani anasema ni nini? Kwa Kiingereza ni nini tumesema? Rhythm. Naomba uende na hicho nyumbani. Muziki ni sanaa ya kuandaa nini? Hebu rudia tena.
Nasema muziki ni sanaa ya kupanga
Kupanga. Chukua hilo neno.
na kuwasilisha sauti na midundo kwa namna inayovutia hisia, kufurahisha, kufundisha au kuwasilisha ujumbe fulani.
Zifanyeje? Inayovutia hisia, kufurahisha, kufundisha. Kwa hiyo kama wewe hapa kichwani huwezi kuwakilisha wimbo wenye hisia ya majonzi ya kilioni, usiimbe. Kama huwezi kuandaa wimbo ambao utavutia watu wajitoe kwa Yesu kwenda kwenye meza ya Bwana, usiandike wimbo. Kama huwezi kuandika wimbo ambao utagusa watu wachangie majengo, usiimbe. Ni sanaa. You don't know music, go to school. Hebu sema twenda shule. Sasa unaimbaje shule una? Ni sanaa. Kwa hiyo usidhani tu kuimba, kila mtu anaweza akaimba, ila shule ni ya muhimu ili ujue kupanga sauti, melodia ujue inaendaje, alafu ule mwendo wake ukaeje, alafu ule mwendo wake ujue huu wimbo ni wa Roho Mtakatifu au wa Roho Mtakafujo. Yaani lazima uwe na elimu zote. Kwa hiyo ukimtaka Roho Mtakafujo lazima ujue sanaa ya kumtaka. Unaandika huu wimbo nikiupiga tu lazima Roho Mtakafujo aje. Lazima uende shule ili uibue hisia ya wasikilizaji wako wakati wa ibada kuu au shule ya Sabato au sijui nini. Wimbo wako uwe umejengwa na mtaalamu anayejua kuibua hisia akisema nilipotoka kabisa sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi. Wakati pastor anasema wanaojitoa kwa Yesu wapite mbele, utasikia narudi nyumbani daima kwako.
Amen.
Kama hiyo kazi huwezi, acha muziki. Tulia ujifunze. Alafu kujifunza kwenye rahisi tu. Ndio kama kwenye hivi kambi. Alafu neno unajaribisha, alafu unakuta watu wanakuambia hey, nyoshea hapa, nyoshea hapa. Basi kazi ndogo. Ila ukidharau elimu, Biblia inasema mshike sana na wewe hutaki elimu.
Elimu.
Sasa mimi nimezaliwa na kipawa. Kipawa gani? Cha hesabu. Kwa hiyo siendi shule. Una kipawa cha hesabu alafu hutaki nini?
Shule.
Kaa nyumbani. Ndio uone kipawa chako kitakupeleka wapi. Kila mtu anaweza akaimba. Lakini je, tunaweza tukasaidiana namna ya kutengeneza hisia? Nayo ni shule. Shule kubwa. Na hiyo tunataka kila kijana Muadventista amuombe Mungu awe na karama hiyo.
Ya kuandika au ya kusoma muziki au ya kupata hisia. Maana si kila mtu anayesoma muziki anaweza akapiga piano. Kuna mwingine amesoma muziki kazi yake tu kuimbisha, anajua beats, anaweza akaconduct music. Yaani anasoma mpaka degree zote, yeye ni conductor. Nimeona kitabu fulani kikubwa kiko hivi kinaitwa Conductor, kuimbisha tu kiko hivi. Alafu unasema mimi najua kuimbisha, alafu nenda shule. Mwimbo uko hapa. Acheni huo mchezo. Kuna vitabu, hiki ni kimoja tu kinaitwa tu Conducting. Muziki ni sanaa. Is an art. Kwa hiyo unatakiwa ujue mambo haya matatu. Lazima tujue melody, alafu tujue namna ya kutengeneza rhythm. Jambo la tatu, lazima tujue kutengeneza harmony. Harmony. Hebu sema harmony.
Harmony.
Si ndio msawazo kwa Kiswahili au linganifu? Yaani angalau ujue sauti ya kwanza inaanzia hapa, ya pili iko hapa, ya tatu iko hapa, ya nne iko hapa. Zinapangikaje ili sauti zake ziingiliane? Kazi ya harmony ni kuleta maarifa kwenye